Lakini pia kulikuwa na changamoto ya uhamasishaji wa wazazi kuweza kuchangia hizo gharama na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaweza kupata hayo maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi, naomba hili tulichukue, lakini na sisi kama wizara pia tunalibeba na tutaendelea kulisemea. Nitoe wito kwa wazazi kupitia nafasi hii. Wazazi, jukumu la lishe ya watoto wetu bado liko mikononi mwetu. Tujitahidi tuhakikishe kwamba tunakusanya fedha na kutenga kiasi kidogo ili tuweze kuwagharamia hawa watoto. Kupata maziwa mara mbili kwa wiki ni kidogo sana ukilinganisha na umuhimu wa haya maziwa kwa hawa watoto. Tunajua kabisa faida za maziwa kwa watoto, wala sina haja ya kuzirudia hapa, wote tunafahamu zitawajenga na watakuwa na akili na watafanya vizuri. Wazazi tusishangae kwa nini watoto wetu hawafanyi vizuri shuleni, kumbe ni sisi hatujatekeleza jukumu letu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa wazazi wote, si wa wilaya ya Hai tu, lakini nchi nzima, tuone umuhimu wa kugharamia na kuhakikisha watoto wetu wanapata maziwa. Mbona majukumu mengine tunatekeleza tunapoenda kwenye vile viti virefu, mbona hatuangalii hiyo fedha tunayoitumia kule? Kwa hiyo wazazi, naomba ili tulibebe kwa uzito na umuhimu wa pekee, tuchangie ili watoto wetu waweze kupata maziwa. Leo tumefanya kitu kikubwa hapa katika wilaya ya Hai, tutakwenda kuzindua rasmi hii programu ya unywaji wa maziwa kwa watoto wetu mashuleni, na kama tulivyosema awali tulifanya na haikufanya vizuri. Kwa hiyo niombe wale wadau wote wanaohusika, kila mmoja atekeleze wajibu wake, na kwamba tuhakikishe sasa mara hii tunapoizindua inakwenda kufanikiwa na inakwenda kutekelezwa vizuri, kusiwe na vikwazo vya aina yoyote. Changamoto zozote zilizopo tuzifanyie kazi na tuzitekeleze kwa wakati.
Nizungumzie swala la usindikaji na niseme kwamba usindikaji ni muhimu katika tasnia, sababu katika nchi yetu maziwa ambayo yanaingia kwenye mfumo rasmi yanayokwenda viwandani ni asilimia chini ya 3 ya maziwa yote tunayoyazalisha. Kwa hiyo utaona kwamba ni asilimia chini ya 3 ambazo ni takriban lita 75 milioni tu ndizo zinazoingia kwenye mfumo ulio rasmi. Kwa hiyo utaona kwamba ukilinganisha na nchi za wenzetu bado tuko chini kiuchakataji. Ndiyo maana tunasema lazima tuhamasishe wale ambao wanawekeza katika usindikaji, wakiwemo akina mama wa Nronga ambao wamefanya kazi tangu mwaka 2007. Ni watu wa muhimu sana kwetu, kwa sababu kwa wao kusindika maziwa, kukusanya maziwa, wataweza kuinua uchumi wa wafugaji na uchumi wa jamii za watu wetu wanaojihusisha na uzalishaji maziwa kule vijijini. Tumemsikia mama akisema ajira ziko katika mahali. Sisi tasnia ya maziwa tunazungumzia mnyororo wa thamani, tunamzungumzia mzalishaji, tunamzungumzia msafirisha maziwa, tunazungumzia wasindikaji, tunazungumzia wauzaji, tunazungumzia walaji. Na katika mnyororo wa thamani tunao watu mbalimbali wanaofanya kazi, wanaofanya biashara ili kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na hatimaye kukuza pato la taifa.
Uzinduzi wa unywaji wa maziwa mashuleni awamu ya pili. Baada ya serikali kutoa tamko la uhamasishaji wa unywaji wa maziwa shuleni, bado imeonekana kuna changamoto ya mwamko kuwa ni mdogo sana. Hivyo chama cha ushirika cha wanawake Nronga kimeazimisha kufanya jitihada za kushirikiana na serikali katika kuhamasisha uhamasishaji wa unywaji wa maziwa kwa kutoa ruzuku kidogo sana ya maziwa ya paketi yenye milisi 200 ambapo mwanafunzi anaweza akapata mara moja kwa kipindi cha mwezi mmoja au zaidi, ingawa ni vigumu kuweza kupata matokeo chanya. Hivyo kiwanda kitasambaza maziwa kwenye shule 10 na shule hizi za msingi zilizopo wilaya ya Hai zenye jumla ya wanafunzi 6,151. Niombe kutoa rai kwa wadau mbalimbali wa kibiashara pamoja na wazazi kwa ujumla kuunga mkono juhudi hizi, angalau azma hii ya kuwapatia wanafunzi maziwa mara mbili kwa wiki iweze kutimia.